Masjid Haram ambapo ni msikiti mtakatifu ambao katika mji wa Makka, ukiswali faradhi moja unalipwa 100,000, malipo yake iko juu. Msikiti unaofuata Masjidun Nabawi ambao kwa Madina, ukiswali faradhi moja ni ya dhuhuri unalipwa 1,000. Msikiti unaofuata Masjid al-Aqsa, ukiswali faradhi moja unalipwa 500. Ni tofauti na misikiti mingine. Lakini vile vile madhambi utakayofanya katika sehemu zile takatifu pia inakuwa juu zaidi kama sehemu hizi zingine. Sawa, jambo lolote zuri utakalolifanya kule malipo yake yanakuwa juu tofauti na huku kwingine. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha sehemu zingine akafanya bora kuliko sehemu zingine. Ardhini, katika ardhi yake Mwenyezi Mungu aliiumba sehemu takatifu bora zaidi ni misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika misikiti Mwenyezi Mungu akachagua misikiti mitatu akaifanya mitakatifu zaidi kuliko misikiti yote mingine iliyobaki. Na vile vile Mwenyezi Mungu akaja akachagua siku akafanya siku zingine ni bora kuliko siku zingine, akachagua miezi akafanya miezi mingine ni bora kuliko miezi mingine, na hivyo kuendelea mbele. Katika mitume vile vile akachagua mitume wengine akafanya ni bora kuliko mitume wengine kwa daraja. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, kwamba hawa mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafadhilisha katika daraja, wengine wakawa daraja ya juu kutokamana na mitihani ambayo kwamba waliopitia, shida ambayo kwamba walizopitia, ndio Mwenyezi Mungu akaweka juu. Katika mitume akachagua watano ulul azmi minar rusul, akafanya hao watano ni bora kuliko mitume wote. Wale ni bora wengine vile vile, lakini hao ni bora zaidi hawa watano. Katika watano wakachaguliwa wawili kwa ni bora zaidi kuliko watatu. Hawa watano kwanza, Nabii Nuh, Nabii Musa, Nabii Isa, Nabii Ibrahim na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika watano wakachaguliwa wawili kwa ni bora, nao ni Sayyidina Ibrahim na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika wawili akachaguliwa mmoja kwa ni bora, naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile katika hii miezi kama tulivyotangulia kusema kwamba hii miezi minne ikawa ni miezi bora kuliko miezi mingine. Jambo lolote ambalo kwamba utalifanya, ni swala ya faradhi utakayoswali, ni sadaka utakayotoa, ni Qur'an utakayosoma, ni dhikri utakayoileta, malipo yake yanakuwa juu kuliko katika miezi mingine. Sasa Muislamu atakana apatilize hii misimu ya khairi, asiachwe nyuma, khairi hizi zipite. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akatuambia, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakayekataa. Masahaba akashangaa, nani hapo kwamba atakayekataa kuingia peponi? Mtume akamwambia, man atani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani, na yule atakayeniasi mimi faqad aba, huyo ndio amekataa kuingia peponi. Sasa misimu ya kheri imekuja, hutaki kuitumia, umeacha ikupite hivyo hivyo, maana yake nini? Hautaki kuingia peponi. Maana yake njia ya kuingia peponi imeletwa, umesahilishiwa, ni hii misimu ya kheri imekuja, jikurubishe zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya ibada. Wewe hutaki kufanya ibada, ni kwamba ufanya nini? Umekataa kuingia peponi. Inaelekea kuondoka na kuisha. Baada ya Dhulqaada, mwezi unaofuata ni Dhulhijja. Dhulhijja ndio mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu, kama kusema Disemba ndio mwezi wa mwisho, na huku vile vile katika kalenda ya Kiislamu mwezi wa mwisho ni Dhulhijja. Dhulhijja tumebakisha siku za kuhesabika kuingia ndani yake, siku 2 nadhani. Baada ya hapo tutakuwa tumeingia katika mwezi mtakatifu mwingine au mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja ndani yake kuna siku 10 ambazo kwamba ni bora, siku 10 za mwanzo ambapo kwamba ni bora. Kama katika mwezi wa Ramadhani, lile kumi la mwisho ndio bora zaidi kwa fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko yale makumi mawili. Na vile vile katika Dhulhijja kumi la mwanzo ndio bora zaidi. Mwezi wenyewe ni mwezi wa Dhulhijja ambao kwamba ni katika Ashhurul Hurum, miezi mitakatifu, na ndani yake kuna hizo siku 10.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake asema walfajri wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuapa kupitia haya masiku 10, ameyapia haya masiku 10. Wal adhimu, na Mwenyezi Mungu mtukufu haapi isipokuwa na kitu kitukufu. Ukiona Mwenyezi Mungu ameapa na kitu fulani, kile kitu kina utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema wal fajr, na hapa kwa alfajiri, wa layalin ashri, na vile vile kwa masiku 10. Ameapa kwa alfajiri na akaapa kwa masiku 10. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa Mujahid wa Qatada wa ghayruhum min as-salaf, al-layali al-ashri hiya ashru dhil-hijja. Masalaf au masahaba wakatafsiri hii aya wakasema kwamba walayali al-ashri, hizi siku 10, wakasema ni siku 10 za Dhulhijja, 10 la mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja ndio siku ambapo Mwenyezi Mungu amekusudia katika hichi kiapo chake. Wa idha aqsama Allah bi shay'in dalla dhalika ala 'azami sha'nihi wa rif'ati qadrihi, akasema kwamba Mwenyezi Mungu akiapa na kitu yaonesha kwamba kitu kenyewe kina daraja bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fadhila. Ibadallah, inna lihadhihi al-ayyam fadail 'azima dallat 'alayha nusus al-kitab was-sunnah. Hizi siku 10 zina fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dallat 'alayha, zimekuja kutujulisha juu ya fadhila yake na ubora wake kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Awalan, hiya afdalu ayami dunya ala al-itlaq. Hizi siku 10 za Dhulhijja, ashrul awail min Dhulhijja, wanasema ndio siku bora zaidi katika siku za dunia. Siku za dunia zote ama za mwaka mzima, siku bora zaidi, afdal, bora zaidi kuliko siku zote, wanasema ni hizi siku 10 za Dhulhijja. Rawa al-Bukhari fi sahihi an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake, ma min ayami, hakuna siku ambazo al-amalu salih, amali mzuri, ahabbu ila Allah, inapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ayyam, kama hizi siku 10 za Dhulhijja. Siku zote ukifanya amali mzuri Mwenyezi Mungu anaipenda, lakini katika hizi siku 10 za Dhulhijja ambapo kwamba ziko mbele yetu, ukifanya jambo lolote zuri, basi jambo hilo linapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko katika siku zingine. Jambo lolote utakalolifanya zuri ambapo Mwenyezi Mungu amekuamrisha, basi ujue jambo hilo linapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi siku 10, kwa sababu ni siku takatifu, siku bora. Mwenyezi Mungu ameenda kuziapia siku hizi, na Mtume akatuambia kwamba ma min ayyamin, hakuna siku ambazo al-amalu salih, amalu salih, amali mzuri, ahabbu ila Allahi, inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, maanake inapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ayyam, kama katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Katika Uislamu zinapoingia hizi siku 10 za Dhulhijja, ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila sampuli za ibada, kwa kila jambo jema, al-amalu salih, jambo zuri, ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio chance ya kipekee, fursa ya kipekee. Ikikupita hii ndio imekupita, na wala hujui kama mwakani utazipata tena hizi siku 10 bora. Wengi ambao kwamba mwaka uliopita walikuwa na sisi, mwaka huu wameondoka, wametangulia mbele za haki. Na vile vile sisi hatujui kwamba hizi siku 10 kama tutazipata tena, ziko mbele yetu. Itakalo tuzitumie kwa kusoma Qur'an kwa wingi, kwa kufunga. Mwingine ukimwambia siku 10 zimefika hizi, tufunge siku 9 mpaka siku ya Arafa, na kwambia mimi nishafunga Ramadhani mwezi mzima, sasa sijui ibada nyingine ya kufunga mpaka Ramadhani mpaka Ramadhani.
Ramadhani yenyewe mimi anipeleka mbio. Mwingine atakwambia acha mimi nitafunga siku ya 9 ya siku ya Arafa. Hii ni chance ya kipekee, ni fursa hii imekuja mbele yetu, siku 10 bora hizi. Muislamu atakayejitahidi kufunga, funga hautapoteza maisha yako bila kufunga. Hakuna siku tumesikia labda mtu amefunga kisha kabla hajafika jioni akafariki kwa sababu ya kufunga, kwa sababu ya njaa, hatujawahi kusikia. Bali kule kufunga ndio siha, unapata afya katika mwili wako. Mwili kila ukiweka chakula sana, ukila sana, ndio ugonjwa unazidi katika mwili wako, na kila ukifunga ndio mwili wako unapata afya, unapata siha nzuri, na vile vile unapata malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuhimizane, siku ya kwanza ikiingia Dhulhijja, ukisikia mwezi umeandama, basi anza kufunga hizi siku 9, sikupite kabisa. Kuna malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga yako ambayo utaifunga katika siku hizi 9 ni funga ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi. Swala ambayo kwamba tutakaiswali katika siku hizi na katika mwezi huu wa Dhulhijja, Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi amali hii, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ayyamul ashr. Hapo Mtume alikusudia kwamba siku hizi 10 mtu yote hapo kwamba atakayefanya jambo zuri, basi jambo hili lapendwa zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba waliposikia maneno yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, wal jihadu fi sabilillah, hata jihadi vile vile imeshindwa kwa malipo katika hizi siku 10. Yani jambo lolote ambalo kwamba utalifanya katika hizi siku 10 malipo yake yako juu zaidi. Na kama tunavyojua aljihadu fi sabilillah ajruhu, thawabu zake ziko kubwa, ni kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapo Mtume atuonyesha kwamba hata jihadi vile vile imeshindwa kwa thawabu na ajri katika hizi siku 10. Qur'an utakayoisoma katika siku 10 malipo yake ni makubwa zaidi. Swala utakayoswali ni ya faradhi ama ni ya sunna, sadaka utakayotoa, jambo lolote zuri utakalolifanya malipo yake ni makubwa, hata inashinda jihadi fi sabilillah. Mtume akamwambia wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi vile vile imeshindwa na malipo ambapo kwamba mtu atafanya katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Kisha Mtume akamwambia illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay, isipokuwa tu mtu ambaye kwamba ameenda jihad, ameenda na nafsi yake yeye mwenyewe, amejipeleka mwenyewe, akajipeleka akachukua mali yake, kisha akaenda jihad, hakurudi yeye mwenyewe, hakurudi wala mali yake hakurudi, mali yake akauliwa kule jihad. Katika jihad huyu mtu ndio malipo yake itakuwa ya kujuu zaidi kuliko mtu ambaye kwamba atakafanya amali nzuri katika siku 10 za Dhulhijja. Lakini kama ni jihadi peke yake, mtu ameenda na akarudi, ameenda na mali yake na akarudi, malipo yake haiwezi akamfikia mtu ambaye kwamba amefanya amali mzuri katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Ndio kasema ni fursa kipekee, fursatun adhima ala kulli muslimin, ni fursa kubwa kila Muislamu afaa itumie fursa hii kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa usiku kufanya qiyamul layl. Watu wengi wanasubiri mwezi wa Ramadhani mpaka Ramadhani kusoma Qur'an, wengine wanasubiri Ramadhani mpaka Ramadhani kuamka qiyamul layl, kuswali swala usiku. Lakini hizi siku 10 wanaona siku za kawaida tu, siku ambayo kwamba kama siku zingine, lakini hawajui kwamba siku hizi zina ubora. Siku hizi malipo yake ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko katika siku zingine. Fataamalu rahimakumullah, al-amalu salih fi hadhihi al-ayyam yafuqu al-jihad fi sabilillah. Amali mzuri katika siku hizi 10 za Dhulhijja yafuqu al-jihad, malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko jihad katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa dharwati sanami al-Islam, jihad kama tunavyojua ndio kilele cha Uislamu, lakini hivyo hivyo jihad kwa malipo imeshindwa na amali zingine katika siku hizi 10 za Dhulhijja. Fakaifa biman dhayya'aha, basi hali itakuwa namna gani kwa mtu ambaye kwamba siku hizi atazipata na asizitumie? Kama tunavyosema kuna fursa, vitu vimeteremshwa bei. Mfano tu jana bei ya mafuta ilipandishwa jana, kabla ile time haijafika ndio ianze bei ya mafuta kupanda juu, watu walikuwa wamejaa kuwahi mapema, bei kwa chini, wakaanza kujaa sehemu za mafuta, kila mtu kuwahi mbio mbio.
Sasa angalia siku 10 ziko mbele yetu hizi. Kwa nini watu wasishindane juu ya siku hizi 10 kufanya amali mzuri, msikiti ukajaa, kaa hakuna nafasi, kila mtu huyu asoma Qurani, huyu aswali, huyu atadhikri, huyu atoa sadaka, yani amali mzuri watu washindana kufanya. Lakini utaona watu kana kwamba hawaelewi ama hawafahamu ama ni uvivu ama ni kughafilika ama ni shetani kwamba amewapoteza. Ayuha almuslimun, katika hizi siku 10 ummahatul ibada, mama za ibada, maanake ibada kubwa zapatikaniwa katika hizi siku 10. Hakuna siku ambazo kwamba ibada kubwa zote zapatikaniwa pale pamoja kama hizi siku 10. Wanasema katika siku 10 za Dhulhijja ndani yake kuna ibada ya swala yapatikaniwa, wasiyam, ibada ya saumu yapatikaniwa, wasadaqa yapatikaniwa, walhaji yapatikaniwa. Katika zile nguzo za Uislamu tano, nne zote zimekusanyika katika siku 10 za Dhulhijja. Hata Ramadhani ibada zote hazipatikani zile kubwa katika mwezi wa Ramadhani, lakini katika siku 10 ibada ya haji iko ndani, ibada ya swala iko ndani, ibada ya sadaka iko ndani, na ibada sadaka kwa kwamba ni siku ya mwisho kwa kwamba ya Eid kwa kwamba watu wanachinja, sadaka iko ndani, na vile vile sala, sadaka na haji zote zimekusanyika katika siku 10. Ni kuonyesha hizi siku 10 ni siku takatifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.